I know we have impeachment. Wale wanaenda WAMUNYORO. We want you to go and say pole to Gachagua. We didn't like the way he was impeached. Lakini mimi ukiniuliza, I open the other page, ninaangalia mbele ya impeachment. Ni nini ilikuwako? Nini ilikuwako mbeleni? Finance bill. How did we behave when we had the finance bill? The finance bill is the one that gave birth to impeachment. So I'm actually help asking you people, kama unataka kuwa kiongozi, simama na miguu yako. Na hii kichwa kuwekelewa mkono na kichwa namna hii, wekelewa kura ya wananchi. Wachana na mkono ya mtu. If you go through that route ambayo ninaona watu wengine wakiifuata, na sisi tunataka kuwa kitu kimoja, hakuna mtu tunapiga. We actually even want Gachagua to come and be member of Jubilee, because that is the only way we can defeat Kasongo. But we also want these people to elect their leaders. Because where we are today is mtu anasema mimi siwezi sema kingine kama Ruto alisema. Yet Ruto did not even vote for you. He only voted for himself. So I fear. But I want to tell you, kwa sababu mimi si nimekuwa bungeni na ninaelewa hiyo siasa. Mtu anapotafuta kiti, saa zingine unakaa kama kuku unataka kutaga mayai. Kurukuru kokokoro, kurukuru kokoro, kukuru kokoro, kukuru kokoro. The hatari ya hiyo safari ni ya kwamba wapigaji kura bado wanakuangalia. Kama hauna msimamo, hawatasimama na wewe. My advice to you who are looking for votes, voters look for a person who can stand for something, not somebody who follows something. Person who can stand for something.